Subscribe Miujiza TV.
Pengine Tunda, ulikuwa unafahamu kwamba mama alikuwa anasumbuliwa na magonjwa haya?
Ya, kuna kipindi niliongea na Chidi Benz akaniambia bwana mama anaumwa na kipindi kile yuko Nairobi, akasema akirudi tutaenda kumcheck. Yeah, kwa hiyo tangu aniambia hiyo kauli hakuchukua time sana ndo nilisikia bwana amefariki. Kwa hiyo mimi nilijua bwana anaumwa. Yeah, na kuna situation ambayo Chidi Benz aliniambia kama na mkubwa huyu anaumwa sana, yani sometimes hata mimi nikienda jisikia vibaya sana na chozi linanitoka kwa sababu iko serious. Kwa sababu tukipata time tutakuja kumuona, lakini ndio bahati nzuri au mbaya Mwenyezi Mungu amemchukua.
Kwa namna ambavyo umeishi na mamake na Chidi Benz, amewalea, mmekuwa mkiaidha lala au kushinda nyumbani kwa mama, I mean kwa mama ambaye sasa hivi ametotoka. Una kitu gani cha kuambia wamama wengine ambao watakuwa wanatazama kulingana na namna ambavyo umeishi na mama yake na Chidi Benz?
Ya, mama yake Chidi Benz ni mama ambaye alikuwa ni mama, yani mama ambaye alikuwa anapenda watoto, anapenda wageni. Sisi tuna wasumbufu lakini ametuvumilia. Kwa sisi kwa muda huu ambao yeye amefariki, kwa sisi kitu kikubwa ambacho tukifanya kwake ni swala tu la kumwombea dua mara kwa mara ili Mwenyezi Mungu aweze kumpa kauli thabiti na kumsamehe madhambi yake.
Sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo Tunda Man, nataka nikwambie ukweli leo, sitaki nisubiri labda Mungu amekuchukua au la. Ni kusema ukweli.
Yes.
Na ukweli mchungu, na umekuwa ukizungumza mara kwa mara kwenye interview zako.
Yes.
Watu wengi wanakuchukia kwa sababu wewe ni mkweli.
Yeah, naongea
Leo nataka useme ukweli kwa Tanzania pia wanaona pale. Tumeona moja kati ya wasanii ambao wametokea kwenye msiba, wengi wao ni wasanii wa kitambo, tofauti na wasanii wa sasa hivi wengi hawajatokea of course.
Yeah.
Yaani namba ni ndogo. Inawezekana ukawa unajua mzizi, shida au wapi tulipoteleza. Maana yake wewe ni kioo cha jamii na tunawatengeneza, tunawachia legacy kutengeneza vizazi vingine vipya. Unahisi wapi tuliteleza mpaka tumetengeneza vizazi hivi?
Umimi tu. Sasa hivi wasanii wengi sana wana umimi. Kama mimi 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 mimi, lakini hamna joint ambayo msanii kwa msanii unaikuta. Kama featuring tu, mtu kumwambia mtu featuring tu inakuwa ngumu. Unafikiri kwenye msiba wako au kwenye msiba ambao unakuhusu 100% haiwezi kutokea. Kwa point kubwa ni kwamba Chidi amepata matatizo ambayo Chidi ni msanii ambaye yuko katika vizazi vyote, kizazi cha nyuma na kizazi cha sasa hivi. Nilitegemea kwamba wasanii wengi watakuja kumzika mama yake, na sio tu kuja kwa sababu ya ukija ukizikwa na watu wengi pia una dalili njema za kwenda peponi. Kweli kazikwa na watu wengi, lakini industry yake ambayo yeye ya sasa hivi wasanii wengi ambao hawapo. Kwa hiyo japo mimi kuna simu tu chache nilizipokea bana, wapi msiba, tuko mbali, sisi tutawahi, unaweza inipigia hivyo. Nikamwambia bwana, wewe unaweza ukipata time unaweza ukaja tu hapa, hata ukichelewa kusikuzika unaweza kukutana na Chidi akajua kama ulifika katika Msiba.
msiba.
Kwa hiyo kitu kama hicho, lakini this time hakuna ile joint ya wasanii kukutana sehemu kupiga story, sasa hivi hamna. Sasa hivi kuna makundi ambayo ya wasanii ambao wao wanajitenga kutokana na tabia ambazo wao wanazifanya. Yaani hizo zipo. Kwa hiyo nyinyi mkiwa mna tabia moja, msanii mko sita, mnakuwa mna kundi lenu. Na nyinyi mna tabia ya uongo, mko sita, mnakuwa na kundi lenu. Nyinyi mna tabia ya uzinzi, mko 10, mna jambo lenu. Kwa this time mko wasanii wako kwenye makundi hayo. Yaani lazima tabia ziendane ndio mtengeneze connection ya kwa pamoja. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Sisi wasanii ni wamoja, tusapotiane. Ukiona sasa Chidi Benz na jambo lake, liwe la kheri, liwe la shari, lakini lazima tuwepo. Liwe huzuni, liwe la furaha, lazima tuwepo. Kwa hiyo kitu kama hivyo. Leo msiba huu umetokea, usitegemee sana mama yake tena Chidi Benz akafa tena, haiwezekani. Msiba kutokea mmoja, umetokea mmoja. Kwa hiyo jitahidi hata kama una vitu vyako vingi, jitahidi kuvipunguza, ili mradi tu at least upate kama masaa mawili matatu ya kuwa pamoja na ndugu yako, ili at least time mwenyewe akikaa peke yake asema da, huyu ndugu yangu, huyu ndugu yangu, huyu ndugu yangu. Kwa this time mimi nachotaka kukiongea ni kwamba wasanii wengi Bongo Flava sio wamoja. Kuja kuzungumza mimi rafiki yangu huyu, lakini kwenye swala lolote sio wamoja, ambacho kitu ambacho sio kitu kizuri. Ni uselfish sasa hivi umekuwa mwingi. Sasa mtu anatoa ngoma ambayo yeye, watu wengi wanatoa ngoma ambazo wao wanataka sisi tuzisikie, lakini hawatoi ngoma ambayo mashabiki wanataka kuzisikia. Tofauti ya zamani na sasa hivi.
Okay.
Pengine Tunda, nilimwona Dulla Makabila kupitia Insta yake Kuna kitu ambacho amekizungumza kuhusiana na uhalisia wako, lakini pia kuwapa shavu wasanii ambao wameweza kufanya kitu. Unadhani labda huu ni upendo namna gani ambao Tunda unaonyesha kwa wasanii ambao wamefanya kitu lakini ukakiimplement kwenye jamii?
Yeah, mi mtu akifanya kitu kwangu ambacho kinahitaji credit siwezi kumnyima kwa sababu sitoi kitu changu chochote, sitoi hela, sitoi uhai wangu, sitoi chochote. Kwa kusema tu kitu ambacho nilistahili kukisema, sionagi sana tabu na wala sifikirii mtu ananichukuliaje nikisema ukweli. Mimi nyimbo nikitungiwa nasema nimetungiwa, nyimbo nikiitunga nasema nimetunga. Mimi niligombana na Matonya kipindi kile kwa sababu tu nimesema nimetunga Violet. Hapo ilikuwa ni sawa sawa tu rahisi tu la kusema maana oh, umetunga Violet sawa, katunga Violet Tunda, ilikuwa ni hivyo tu. Lakini nyimbo kama hii ya Naoa alonitungia Dulla Makabila, mimi ndo nimeanza kuambia mapresenter na watu kama mimi nimetungiwa ngoma, na sikutaka mpaka Dulla Makabila aje kusema mimi nije kuulizwa kwa nini. Mimi nimekisema ambacho nataka kukisema na kweli amenitungia, sio kitu kibaya kwamba sio mimi siwezi kutunga. Sometimes unajua kichwa changu kina mambo mengi, kinawaza vitu vingi. Kwa point kubwa ni kwamba kumwamini mtu akutungia na ngoma ikiwa kali. Si ngoma siku moja imeingia trending namba 15 mpaka leo sijui jana iko namba 8. Yaani ngoma ambayo nimetungiwa lakini inafanya vizuri. Kwa hiyo lazima usikatae. Wasanii wengi wa zamani hawataki kutungiwa kwa sababu wanaona kama vile wanaonekana hawajui kuimba. Sio kweli, kwa sababu generation ya sasa hivi ni generation ya watu wao kina Dulla Makabila, kina Harmonize. Kwa hiyo wakikutungia ngoma wanatungia ngoma kutokana na generation yao wanavyoiona. Na rahisi sana kuhit kwa sababu sisi tunajua kuimba. Ukitungiwa sio kitu kibaya. Mimi ngoma inayofuata nimetungiwa na Harmonize inaitwa Siwezi. Nyimbo nzima nimetungiwa Harmonize. Nimefanya Harmonize pia. Kwa hiyo nisema kwa nini nikatae kwamba sijatungiwa na wakati nimetungiwa?
Sasa.
Jamani.
Okay. Na kutoka kidogo, moja kati ya vitu ambavyo vinapendwa duniani ni mpira, na wewe ni mshabiki wa Simba kindakindaki wa kutupwa.
Yeah, yes.
Kuna jambo ambalo linaendelea.
Yeah.
Wewe ni msema ukweli, ambalo ilikuwa ni press ambayo waliweka matawi tofauti tofauti. Walizungumzia kuhusiana na B87. What's your take kuhusu kile ambacho wamekizungumzia kwenye place? Hawamtaki Mo, na tukimzungumzia Mo kwako wewe ni familia. Unalipi la
Mimi achana tu na familia. Mimi napenda Simba sana.
Yeah.
Yaani hiyo achana tu na familia. Yaani Mo ni familia kweli, lakini kwenye swala la Simba yani sitaki kusikia lolote kuhusu swala la Simba. Yaani sitaki kumsikia mtu yote ananipotosha. Mimi mpira najua sana, naujua vizuri. Point kubwa ni kwamba Simba inafanya vibaya kwenye pitch. Hiyo ndio sababu ya vyote ambavyo vimetokea. Sijui bilioni ngapi, bilioni ngapi, Mo atoke, sijui Mo nini. Lakini tujaribu kuangalia vitu ambavyo vinaendelea ndani ya Simba. Au sio bwana?
Yeah.
Point kubwa, Mo amechukua Simba ilikuwa iko namba 50 na ngapi sijui huko club, sijui 70 na ngapi kwenye level ya club. This time unazungumzia Simba ambayo iko namba 5 kiubora. Ameifikisha sehemu ambayo hakuna mtu ambaye alitamani, hakuna mtu ambaye alifikiria kama Simba inaweza kuwa namba 5. Yeye ameifikisha. Point kubwa ni kwamba mtu kama Mo Dewji kuna kipindi alikuwa ni mwenyekiti wa bodi. Na alivyokuwa mwenyekiti wa bodi tulichukua miaka minne mfululizo. Tulichukua back to back. Tulichukua ligi kuu back to back, na pia tulikuwa tuna Yanga tunamfunga, anatoa draw tunamfunga, anatoa draw tunamfunga. Baadaye ikaja kutokea kwamba mdhamini mkuu hawezi kuwa mwenyekiti wa bodi kwa sababu kuna masuala ya mwekezaji yanazungumzwa kwenye bodi, na akiwa mwenyekiti wa bodi ndo mwekezaji, kwa hiyo inaweza kuwa anajimegea mashavu. Pale ndo wana Simba tulipoanza kuporomoka. Unajua watu wanashindwa kuelewa chanzo kimeanzia wapi cha Simba. Chanzo cha Simba kuporomoka kimeanzia baada ya kusema kwamba katiba haimruhusu mwenyekiti wa bodi kuwa mwekezaji mkuu, kwa sababu mada za mwekezaji kiuhalisia niko sahihi sana. Kwa sababu kweli mwenyekiti wa mambo ya mwekezaji yanajadiliwa katika bodi na mwenyekiti wa bodi akiwa yeye. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna sehemu anajimegea mashavu kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa bodi, yeye pia ni mwekezaji. Kwa hiyo pale ikabidi atolewe Mo Dewji aekwe mtu mwingine. Kwa hiyo ndio tatizo lilipoanzia pale. Kwa hiyo sasa muda ule ilikuwa hela za usajili Zilikuwa kuna sehemu zinapita ndio zinaenda kwa wachezaji. Kupita sehemu nyingine hela sio tatizo. Tatizo ikishapita anasajiliwa nani? Kuna kipindi hapa ilikuwa kama vichekesho, tulimsajili namba 6, namba 6. Mimi ile hela mpaka leo sijatoa mimi, lakini inaniuma. Kuna namba 6 moja ilisajiliwa na nani, atu mrefu hivi, atu mguu wa kushoto. Sawa dogo. Yule sawa dogo kaja hapa rafiki yangu, yani msajili, yani sio mchezaji wa aina gani? Yaani si mchezaji ambaye yani kiukweli kabisa mimi niliumia, hata hela sijatoa mimi lakini niliumia. Na kukata miezi mitatu minne alikaja kauzwa. Kwa unakuta kumbe hela ikirotate kwenye sehemu zingine afu kaenda kwa mchezaji, shida inakuwa kwenye kumpata mchezaji sahihi. Kwa sababu tangu kipindi kile Simba hajapata wachezaji sahihi katika timu. Na kipindi kile tulimuuza nani? Tulimuuza Chama pamoja na nani? Na Niki na Miquissone tuliwauza kule. Kipindi kile kuna kipindi hapa tulikuja sasa ile timu inasajili mpaka wachezaji 7. Kuja kusajili wachezaji 7 ni itimisi, ni kwamba umesajili timu nzima.
Big time, yeah.
Yaani sasa una yaani kwa sababu Simba ilipofikia sio ilikuwa sawa kutengeneza timu, ilikuwa sawa tu la kuendelea kupata timu bora.
Subscribe Miujiza TV.